يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Wazee bakia baada salati dhuhur tekeleza faridha kwa faraidhi ya Allah tabaraka wa taala, na vijana shabab ahli sunna wal jamaa salafiyin hafidhakumullah, na washukuru sana kwa sababu lazima tushukuru. Tumechelewa kiasi kikubwa, pia hatuwezi kusema ni kidogo, na tulikuwa na darsa ya kina mama, lakini kidogo kachukua muda sana, na mwajua mambo ya kuvuka hatutaki tuingie ndani zaidi. Basi ustadhi wetu Abu Asia Al-Amin kanipigia nishavuka, nikamwambia sasa, kwani hao wazee na hao vijana wangu ni maswahaba? Kama ni maswahaba wasubiri, na kama ni tabiin basi itakuwa ni shida. Lakini kumbe msikiti walilahi alhamd kulikuwa kuna watu wana ausafu za sahaba tu Rasulillah, na kuna wengine walikuwa na ausafu za tabiin, wao washakwenda. Lakini pia kuitwa tabiina pia si haba, sio kufanana na watu hawa wema, khairun nasi karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo kwanza tunatanguliza maadhiratan wa afwan, na msamaha kwa wingi. Na leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho Masjid Mazrui, ambao ni msikiti min masajid ahli sunna wal jamaa walillahi alhamd fi hadha albalad Mombasa. Tunashukuru Allah tabaraka wa taala na wale wasimamizi na maratib Wazee wetu walio hapa alhamdulillah, miaka mingi, kina Sheikh Rashid, kina Sheikh Ali na Sheikh Alawi na wengineo na vijana, kwa ajili ya kudumisha sunna katika msikiti huu na kuweza kuhakikisha kuwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yameweza kutimia na kujitahidi kuweza kutekeleza kadri ya uwezo. Tunashukuru. Na leo ni Alhamisi ya mwisho katika Alhamisi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru Ramadhani imeingia kama kupepesa, na hivi sasa Ramadhani inaondoka. Wasia wa salafu na salih wetu wa leo ni wasia wa Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ambaye ni katika kizazi cha Umar ibn al-Khattab al-Khalifa thani linabii sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Abdul Aziz wasia wake ni wasia fi luzumi sunna wattibai salafi salih. Anahusia watu kushikamana na sunna na kufuata mwendo wa watu wema waliopita, waliotutangulia, wanaita salafu salih. Na wasia huu aliyopokea ni Shihab ibn Khirash. Shihab ibn Khirash ibn Haushab Shaibani, yeye ni mmoja katika watu wakubwa walioishi Sham, haswa katika sehemu ya Palestine, na wakaishi mpaka wakafariki Palestine, na alikuwa ni sahibu sunna, ni mtu wa sunna. Asema kataba Umar ibn Abdul Aziz ila rajulin, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz aliandika wasia akampelekea bwana mmoja katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Qala, akasema salamun alayka amma ba'd, kamsalimia kisha akasema amma ba'd, fa inni usika bitaqwa Allah, mimi nakuhusia takwa ya Allah tabaraka wa taala, kumcha Allah subhanahu wa taala, wal iktisadi fi amri, na kufanya iktisadi katika amri ya Allah tabaraka wa taala. Iktisadi maana yake usipunguze na usizidishe. Wattibai sunnati rasuli, na vile vile na kuhusia ufate sunna ya mtume wake Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Nne, watarki ma ahdatha almuhdithuna baada, kuacha yale ambayo wamezusha wenye kuzusha baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimma jarat sunnatuhu, katika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaweka na ndiyo sera yake na mwendo wake, na kuhusia uwachane na yale ambayo yamezushwa kinyume na hayo. Wakufu muunata, na ujue kuwa hao ambao ni wenye kuzusha basi hasara itakuwa ni yao, watatosheka na hiyo hasara. Basi huu ni wasia ambao Umar ibn Abdul Aziz anahusia mmoja katika watu wema, kuwa watu washikamane na kitabu cha Allah, washikamane na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wajiepushe na mambo yenye kuzushwa. Thumma ilam, kisha jua, annahu lam takun bid'atun qat, kuwa haikupatikaniwa bid'a kamwe katika ulimwengu huu, illa wakad madha qablaha ma huwa dalilun alaiha, ujue kabla ya hapo kuna dalili. Dalili imma min alquran alkarim wa imma min as-sunna an-nabawiyya sahiha thabita. Kuna dalili ishatangulia ya kuipinga hiyo bid'a au dalili ya kujulisha watu kushikamana na sunna. Wa ibratun fiha, alafu kuna mazingatio makubwa, kuna mazingatio makubwa sana katika jambo hilo la lililozushwa. Fa alayka biluzumi sunna, basi jilazimishe kuishika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha biidhnillahi laka isma, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala sunna itakuwa ni yenye kukuhifadhi, ni isma, itakuhifadhi usiingie katika dhalal, usiingie katika zaigh, usiingie katika mambo ambayo mambo yale yatakuangamiza. Kisha akamwambia umuhimu wa sunna, fa inna sunnata innama sannaha man qad alima ma fi khilafiha min alkhata'i wazalali walhumqi wa ta'ammuk. Asema sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inafuatwa na salafu na salih, Sunna hii ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alima ma fi khilafiha, Mtume anajua kinyume cha hii sunna kuna kitu gani. Kinyume cha sunna kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, al-khata, kuna makosa mengi. Jambo la pili, wazalal, kuteleza kwa wingi. Jambo la tatu, alhumqi, ujinga mwingi. Na jambo la nne, taamuki, mikazo isiyokuwa na sheria wala isiyokuwa na sababu yoyote. Haya ndiyo mambo yanayopatikana katika kinyume cha sunna ambayo ni bid'a: khata, zalal, humq, taamuk. Taamuk manake ni mtu ataka kutekeleza yani jambo la sheria, alafu anaingia ndani kabisa mpaka anapita kile kipimo kilichowekwa na sunna. Ala sabili mithali, wakati wa kutawadha sisi tulivyofundishwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhu wake ukiosha miguu miwili utosheke na wapi? Upite kaabaini pale kidogo tu, ili kusipatikaniwe yani sehemu ambayo maji haikuingia, wailul lil aqab. Lakini taamuk, kupita mipaka, kuna watu wakitawadha yani wanapandisha maji mpaka magotini, wengine wanapita magoti, eti wao watawadha kwa sababu wamesikia hadithi eti yasema siku ya Kiyama zile sehemu za udhu zote zitakuwa za ng'ara. Kwa hivyo yeye anataka siku ya Kiyama ng'are mpaka mapaja. Sasa itakuwa ni vipi? Watu watashughulika kukuangalia, kukuangalia, kukuangalia. Hii ndio inaitwa taamuk. Hii ndio inaitwa taamuk, yani kutia mikazo jambo halitakikani. Mikono tunapotawadha tukifika katika mirfaqain, yani visukusuku viwili au macho mawili ya mikono, ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine watawadha mpaka makwapani huko, mpaka makwapani. Misa ingine namuona mtu mpaka mvua na kanzu au shati, maji afike huko, nua mkono kabisa. Na ukiangalia kwapa huko aosha kwapa yenyewe, sunna kufumua nywele, hafumui kwapa inja nywele. Ukiangalia zadhani kuna kichwa cha mtoto kiko pale, lakini ana lazima yeye aoshe mpaka makwapa. Basi hiyo ndio inaitwa taamuk, hiyo ndio inaitwa taamuk. Kwa hivyo bida ina mambo mengi mabaya. Kisha akasema fardha li nafsika bima radhiya bihi alqaum li anfusihim, ridhia kwa nafsi yako yale ambayo wale waliopita waliridhia kwa nafsi zao. Waliona dini ni kuanzia hapa mpaka hapa, na wewe pia shika hapa mpaka hapa, sizidishi, sipunguze. Walijua siku ya Ijumaa ukija msikitini hakuna kablia. Kija msikitini unaswali tahiyatul masjid, unakaa unasubiri yule khatibu apande juu ya mimbar, na wewe usiende pale, mimi nataka kablia, alafu aswali kablia. Haikuthubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil musalla, katika uwanja, ukija moja kwa moja njoo uketi, ndio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifike uwanjani wewe basi ukaona bwana, mimi mbele za watu wainua mikono kama ambayo waikusanya Alkaaba yote, Allahu akbar, watu wa kuangalia vipi? Hii yaitwa taamuk. Kwa hivyo ridhia kwa nafsi yako yale ambayo salafu saleh waliridhia kwa nafsi zao. Fa innahum ala ilmin waqafu, kwani hawa masahaba na tabiina na tabi'i tabiin pale waliposimama walikuwa na elimu. Kwa nini tusimame hapa tusiongeze chochote? Kisha akasema wabibasarin nafidhin kufu, na walikuwa na maoni ya kisawasawa wakatosheka na yale ambayo wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hum kanu ala kashfi lumuri aqwa, na hawa salafu na saleh walikuwa katika kugundua mambo mazuri na mambo ya fadhila na mambo ya thawabu aqwa, walikuwa wao wana nguvu zaidi kugundua mema. Hakuna anayeweza kugundua mema kama Abu Bakr Siddiq, kama Umar al-Faruq, kama Uthman na Ali radhiyallahu ta'ala anhum wa an sairi sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa bifadli ma fihi law kana ahra fa innahumus sabiqun, na vile vile kujua fadhila yaliyoko katika mambo, lao kama yale mambo yapo na yale mambo yana fadhila, basi hao ni aqwa, walikuwa wakijua zaidi. Kwa nini wajue zaidi kuliko sisi? Asema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, fa innahumus sabiqun, kwani wao ni watu waliotangulia, na kama walitangulia katika zama zilizobora, Wanatangulia vile vile katika mambo ambayo ni ya kheri na ya fadhila, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashasema khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wala in kana alhuda ma antum alayhi, lau mambo ya uongofu na mambo ya fadhila ni haya ambayo mnayataka hivi sasa, laqad sabaktumuhu ilayhi, basi mtakuwa mshawapita masahaba. Ina maana nyinyi mshawapita masahaba katika fadhila, mshawapita masahaba katika kheri, mshawapita masahaba katika manakibu na sifati, na hakuna anayepita masahaba. Kwa hivyo tukiona tulionayo ni bora, basi ina maana katika nafsi zetu tuwaona sisi ni bora kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyadhan billah, na hilo haliwezekani. Wala in qulta, ukija ukasema hadatha ba'dahum hadathun fama ahdathahu illa man khalafa sabilahum wa raghiba binafsihi anhum, ukisema lakini wajua kuna mambo yalitokea, ndiyo sababu watu wakaona afadhali tulifanye hili litusaidie, afadhali hili wakati huu linakwenda zaidi na wakati tulionao kuliko wakati wa masahaba na tabiina na tabi'i tabi'in. Basi ujue fama ahdathahu, sio kuwa hakuna isipokuwa wale waliozusha, isipokuwa wao khalafa sabilahum, walikhalifu njia ya masahaba na tabiina na tabi'i tabi'in. Mfano, kila mara twasikia tukichukua jeneza katika msikiti, mafundisho ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni adamu rafi sauti, mtu asiinue sauti yake, sio kwa tahlil wala kwa takbir wala kwa tasbihi wala kwa hauqala. Hakuna Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa Allah, sallu ala nabi, sallu ala Muhammad, nuru Muhammad. La, makosa Sheikh Ali, makosa. Lakini watu watakwambia, wajua walioweka haya maneno waliona watu sasa wazungumza zungumza wakati wa kuzika, wazungumza mambo ya mipira leo na mambo ya kina Arsenali na mambo ya wanawake na mambo ya biashara. Sasa ndio tunataka tuzime yale yale. Yani sisi tutatumia hii tasbihi na tahlili kuzima upuzi badala ya kuifanyia ibada. La, haya makosa. Sasa mmoja uliza, sasa wewe ustadhi tuambie tufanyeje sasa? Hawa watu wazungu, tufanye nini? Wewe kwa tukataza tufanye nini? Mtume ashatuambia tunyamaze. Hebu kila mmoja jaribu kulishika la mtume tunyamaze. Abaki mmoja wazimu peke yake azungumze kama hatonyamaza. Shaambiwa wewe nyamaza, na wewe pia nyamaza, na wewe pia nyamaza, na wewe pia nyamaza. Wabaki wawili. Yule atakayekuwa yeye labda Allah amemjalia akapata busara akanyamaza, akamwacha huyu mmoja peke yake bwana Idris, yeye naendelea sasa atanyamaza, atanyamaza. Kwa hivyo usiseme sasa tufanyeje ili watu wanyamaze. Nyamaza. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama ahdathahu illa man khalafa sabilahum, hakuna aliyezusha isipokuwa yule aliyehalifu mwendo wa watu wema waliopita. Waraghiba binafsihi anhum, na kaona kuwa yeye ashatoshelezwa, ajitosha, hahitaji hawa watu wema. Walakad takallamu minhu bima yakfi, masahaba na watu waliowema washazungumzia hii dini kiasi cha kutosha. Wawasafu minhu ma yashfi, na wakasifia hii dini na mafundisho yake jambo la kuponesha nyoyo, kusibakie maradhi. Fama dunahum muqassir, wale walioko chini ya masahaba na salafu na saleh ni watu ni muqassiruna, wana mapungufu mengi. Wala fawkahum muhsin, wala hakuna ambaye atakuwa yuko juu ya masahaba kuwa yeye anafanya wema kuliko masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in. Laqad qassara anhum aqwamun fajafau, kuna baadhi ya watu walikuja wakafanya taksiri, wakaleta mapungufu katika yale mafundisho ya salafu na saleh, fajafau, wakaharibu mambo. Kama vile kina nani? Kama vile wale ambao wamefika mahala wakaona masahaba si kitu, wakaona Abubakar si chochote na Umar si chochote, basi wale wanajafaa wao wameharibu kabisa, kwa sababu yule mmoja katika hawa ambao wao wanadharau masahaba anasema kusema idha kana dinuka dina Abi Bakar alladhi huwa rasuluhu Fahadha dinu laysa bidini wa hadha rasulu laysa birasuli wa dhaka ilahun laysa biilahi. Wanasema ikiwa wewe dini yako ni dini yule ambaye eti Abubakar ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo dini na mimi sikubali, si dini yangu, na huyo mtume pia simtaki, na huyo Allah tabaraka wa taala pia simtaki. Ikiwa dini yako yamkubali Abubakar kuwa yeye ni sahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo dini siitaki, na huyo mtume simtaki, na huyo Mungu naye ambaye alimtuma mtume pia simtaki. Hii yaitwa jafaa. Ndio tunaposikia kuwa hawa watu wamefikia kiwango kibaya kabisa, tuelewe wamefikia kiwango ambacho hakivumiliki tena. Malik anamaliza huu wasia wa Umar ibn Abdul Aziz, anasema sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatul umuri min ba'dihi sunana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sunna, ameweka mwendo, na wale waliotawala mambo ya Kiislamu baada ya mtume ambao ni Khulafau Rashidin wameweka sunana, nyenendo na sunna ambazo al-akhdhu biha tasdiqun likitabillah, kushikamana na sunna hizo ni kukwelisha kitabu cha Allah, Qur'ani kuwa ni kitabu cha sawa. Wastikmalun li ta'atillah, na kushikamana na sunna za mtume na sunna za Khulafai Rashidin ni katika ukamilifu wa kumtii Allah. Wa quwwatun ala dinillah, na jambo hilo linatilia nguvu na linaweka mkazo katika dini ya Allah tabaraka wa taala kwenda mbele. Man ihtada biha muhtadi, atakayekuwa amechukua ndio mwongozo wake sunna za mtume na khulafa, basi huyo ndiye aliongoka. Waman istansara biha mansur, na yule atakayetaka kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala kupitia kwa sunna hizi za mtume sallallahu alaihi wasallam na khulafa rashidun, huyo ndiyo mansur, ndiye atakayenusurika. Waman khalafaha, atakayekhalifu sunna hizi za mtume sallallahu alaihi wasallam na khulafa, ittabaa ghaira sabili lmuminin, atakuwa amefata njia si ya sawa ambayo sio njia ya wale waumini ambao ni as-sahaba almuhajirina wal ansar. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah tabaraka wa taala atamuelekeza huko alikoelekea. Wa aslahu jahannama, na Allah atakwenda kumtia katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na moto wa jahannam ni marejeo mabaya zaidi. Qala Malik, Malik alipotoa wasia huu wa Umar ibn Abdul Aziz akasema, aajabani min Umara hina aujaba lahu an-nar. Umar ibn Abdul Aziz alinifurahisha sana kusema hawa watu ambao hawataki sunna, Umar asema wapasa kuingia motoni. Asema huu wasia wote ni wasia mzuri, lakini lililonifurahisha zaidi kwa Umar, aujaba lahu an-nar, amepasisha na akahukumu kuwa hawa watu watakiwa wawe ni watu wa moto wa jahannam. Laysa li ahadin tabdilaha wala taghyiraha wala fi shay'in khalafaha, hairuhusiki wala haipaswi wala haifai kwa yoyote kubadilisha mwendo wa mtume na mwendo wa khulafau rashidin, abadilishe au alete mfumo mwingine badala au alete chochote khalafaha kitakachokhalifu huu mwendo wa sunna ya mtume na sunna ya khulafai rashidin. Huu ni wasia muhimu ndugu zangu Waislamu, wasia wa salafu na saleh tuushike, tuushike kwa sababu mawaidha ni mengi, walilahi alhamdu, tuwashukuru. Lakini janibi hii ambayo ni janibi ya kufuata sunna na janibi ya kufuata mwendo wa salafu na saleh yataka isisitizwe sana, sababu leo kila mmoja asema mimi ni mtu wa sunna, na wewe pia mimi ni mtu wa sunna, na wewe pia mimi mtu wa sunna, na wewe pia wewe mtu wa sunna. Kila mmoja anasema nafuata kitabu na nafuata na sunna, lakini ukiangalia tunaharibu sana, tunaharibu. Huyu afanya hivi na huyu afanya hivi na yule yuko hivi na yule yuko hivi. Mwisho sasa watu hawajui sunna ni ipi, ni hii au ni hii au ni hii, watu wasijue. Kwa hivyo sunna kuijua sawa sawa ni kujua wale salafu na saleh walikuwa vipi. Ndio maana alikuja mtu kwa Imamu Sunna, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imamu Sunna al-Mubajjal, akasema alhamdulillah ala ni'matil Islam, namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya neema ya Uislamu. Akamwambia Imam Ahmad ibn Hanbal, sema alhamdulillah ala ni'matil Islam, ala ni'matil Islam wa ni'mati sunna, fa innal islam huwa sunna wa sunnata hiya alislam. Mwambie usitosheke na ni'matul Islam, sema na neema ya sunna, kwa sababu Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Uislamu bila sunna, Uislamu huo hauna mahali katika irabu, kwa sababu unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sunna ni nzito kwa watu ambao hawataki kufuata. Sunna ni mushkila kwa watu ambao wana hawa za nafsi zao, lakini wale wachache waliokubali. Na siku zote haki mara nyingine inakuwa na watu wachache, si lazima wawe watu wengi, si lazima wawe watu wengi. Abdullah ibn Mas'ud anasema alhaqu ma wafaka madha, haki ni ile iliyoafiki nini? Haula wala quwwata dawru thani haulai thulab subhana man la yanam. Haki ni ile iliyoafiki kitabu na sunna. Hata kama wewe uko peke yako wewe, basi ni haki na ndio jamaa na ndio aljamaa. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni masala muhimu sana kwa hususan kwa wakati tulionao. Twamwomba Allah tabaraka wa taala bifadhilihi wa karamihi atujalie tumalize mwezi wa Ramadhani kwa uzuri, na atukubalie yote tunayoyafanya, na atupe mwelekeo baada ya Ramadhani, tusirudi nyuma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa Allah wastaghfirullah astaghfiruka wa atubu ilaik.